Na date na wewe na kwambia bibi niazime hela. Kama unavyojua mahusiano hayazimwi hela, lakini wewe unasema anyway, ngoja nimpe kwa sababu ni mpenzi wangu. Unaniazima hela yako vizuri naitumia. Hela inakuwa nyingi, nafika muda na unahitaji. Sasa baby, ile langu vipi kama nitakupa kwa unaniandafia mimi? Ah, mimi nina shida na kama una shida nayo nivumilie. Kama hauwezi kunivumilia basi tulia, kwa sababu wewe mwenyewe ushakula kitumbua changu na mimi nimevumilia na ninajua huwezi kukirudisha, si ndio? Eh, sasa tulia, nitazima simu au sitazima, ila sipokei. Nitasoma meseji zako sitazijibu, kwa sababu wewe huku upajui, huku wewe upajui, huku unapajua wewe, upajui haya maeneo, huwezi chaka wewe upajui huku. Kwa hiyo tulia, mimi ndo nitaamua na kurudishia au nisikurudishie. Na kwanza mahusiano ya azimu, kama tungekuwa tunazima basi mturudishie vitumbua vyetu mlivyokula. Unipigia kelele na umenia tulia. Mimi sasa ni ukishanikopesha na maana mimi sasa ndo nishakuwa bosi wako. Unabidi uende taratibu, usinifokee kwa sababu tunazima zimaga simu na tunakaa huko upajui. Naweza nikajificha kwenye gorofa na usinione. Naweza nikapita kwenye chikinjia nikaenda huko kwenye mabati na usinione. Naweza nikaelekea huko. Oya, tulia. Tulia. Mahusiano hayazimu hela, kukumaji wewe.